Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah. Tuko hapa na Tiffah pamoja na Nillan na Diamond Platnumz pia. Siku ya jana by the way niweza kuletea video mbalimbali ambazo zilikuwa zinawaonesha Tiffah pamoja na Diamond Platnumz kule Zimbabwe. Na hapa bwana kuna video ambazo Tiffah kupitia akaunti ya Tiffah pamoja na akaunti ya Nillan waliweza kuposti hizi video ambazo wapo Harare Zimbabwe kwenye show ya kwake Diamond Platnumz. Na Tiffah pamoja na Nillan walipanda JUKWAANI, walipandishwa na baba yao, wakatambulishwa pale na nini. Diamond akasema jamani, nimekuja na watoto wangu na ngoja niwaite hapa waje wawasalimie. Wakawa wamekwenda pale JUKWAANI na wakawapa hai wana Zimbabwe. Wana Zimbabwe walifurahi kweli kweli kuwaona watoto wa Simba, watoto wa Diamond Platnumz. So tuangalie jamani hapo video
By the way, guys, as you know, I came here with my two kids. Came here with my beautiful baby. Come here, come here, my kids, come here. So these kids came all the way from South Africa. They say, Papa, I want to come to Zimbabwe. I want to see how much Zimbabwe love you. I say, okay, let's go see my beautiful town in Zimbabwe. Say hi to them.
Hi, Zimbabwe! Hello, Zimbabwe!
Okay. So Zimbabwe, can you please show me some love? Can I get the lights from your phone, please? Just light it up. Let me get the lights from your phone, please. By the way, guys, as you know, I came here with my two kids. Came here with my beautiful baby. Come here, come here, my kids, come here. So these kids came all the way from South Africa. They say, Papa, I want to come to Zimbabwe. I want to see how much Zimbabwe love you. I say, okay, let's go see my beautiful town in Zimbabwe. Say hi to them.
Hi, Zimbabwe! Hello, Zimbabwe!
Okay. So Zimbabwe, can you please show me some love? Can I get the lights from your phone, please? Just light it up. Let me get the lights from your phone, please.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema, by the way, wakaja akaandika tu kwamba hapa Tiffah anasema yesterday in Zim with the Pops, Zim ambapo ndo Zimbabwe, with the Pops. Anasema kwamba first time dancing on stage. So huyo ni Tiffah, maana yake ni Zari ndo ameandika hivyo. Kwa sasa kwamba Tiffany kipenzi, shule unaenda saa ngapi? Yakaja akasema kwamba Meridian time. Kwa sasa kwamba akafanye kama ndo ufunguo wa maisha, watamnunulia tu. Kwamba akafanye kama ndo ufunguo wa maisha watamnunulia tu. Ana maana gani huyu? Alikuwa anamaanisha kwamba akafanyeje kama ndo ufunguo wa maisha watamnunulia tu. Kwa sasa kwamba so wewe unajali masomo yao kuliko wazazi wao. Anasema kwamba hawa wasome shule za kawaida hawa. Kwa sasa kwamba unataka kutuambia iweje? Huyu akaja akasema kwamba watu wanaenda shule usiku kumbe. Huyu akaja akasema kwamba kama shangazi yake mimi najali elimu, kwamba mimi najali shule kama shangazi yake. Kwa sasa kwamba wewe una PhD I hope. Kwa sasa kwamba siku tu kwamba iko siku tu ndio atafeli, ila watu mna mambo, mpunguze maswali kwenye maisha ya watu wapendwa. Mtoto wa Beyonce alifanya show miezi 5. I think watu wenye pesa hata nyumbani walimu wanakuja, hata kusafiri naye inawezekana. So msipende kujaji maisha ya watu. Kwa sababu kwamba kwani wewe umesoma, unajua nini? Pumbavu zako wewe. Kwani shule ndo hazina weekend?
Sasa kwamba international school I guess wako summer break ama ni winter, whichever. Sasa kwamba Mwijaku kapiga shule ana degree 2 leo ili ale ana garagara na kujichetua akili. Akasema kwamba siku zote ukiangalia maisha ya mtu utabakia kuwa mjinga. Kwa hivyo mtu asisome kisa fulani alisoma na yuko na kwamba na yuko tu akipiga domo. Huyo Mwijaku huenda nchi ngapi? Wanao akifika kule aongea Kiswahili tu kisichoeleweka, R na L hazijulikani mahali pake sahihi. By the way, alichokiandika huyo anakijua mwenyewe. Kwa sasa kwamba do in Tanzania you go to school on weekend. Kwamba do in Tanzania you go to school on weekend. Yakasa kwamba kuna shule alafu kuna school, sawa eh? Kwa sasa kwamba nyie ndo mnasababisha tuonekane mashangazi tunagubu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Montessori na shule za pesa wamefunga shule. Kwa sasa kwamba mama yako ndo kanibloko Tiffah. Lakini mimi shwari tu. Kwa sasa kwamba ulifanya nini? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mimi bwana hata sielewi. Kwa sababu kwamba ongea Kiingereza ueleweke. Huyu akaja akasema pia kwamba na akiona comment yako huku atakupiga broko tena. Kwa sababu kwamba ile posti yake ya miaka kwamba ile posti yake ya Maka aloenda then akaposti birthday yake, nikamwambia si ulienda Maka wewe, akanitia block.
By the way, guys, as you know, I came here with my two kids. Came here with my beautiful baby, come here, come here, kids, come here. So these kids came all the way from South Africa. They say, Papa, I want to come to Zimbabwe, I want to see how much Zimbabwe love you. I say, okay, let's go see my beautiful fans in Zimbabwe. Say hi to them.
Hi, Zimbabwe! Hello, Zimbabwe!
Okay. So Zimbabwe, can you please show me some love? Can I get the lights from your phone, please? Just love each other. Let me get the lights from your phone, please.